Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Karima Story hapa.
Yep.
Karima Story pamoja na amekuja na story hapa na imepata comment nyingi sana.
Sawa sawa.
Kila mmoja anajaribu kudondosha lake. By the way, kwenye picha hapo unaona kuna watu watatu wanne ambao ni maarufu kweli kweli.
Wanne. Nchi hii ya Tanzania.
Sidhani kama kuna mtu ambaye hamfahamu Fred Vunjabei.
Okay.
Sidhani kama kuna mtu ambaye hamfahamu Alikiba.
Sawa sawa.
Sidhani kama kuna mtu ambaye hamfahamu Konde Boy Mjeshi.
Okay.
Jesh. Lakini vile vile sidhani kama kuna mtu ambaye hamfahamu Simba.
Chibudi.
Alikiba yeye anaga jina nani eh?
La nickname zile. Si labda King Kiba.
Ali K.
Yaani ni mle mle tu yani.
Okay, sawa sawa sawa, King Kiba, Ali K.
Lakini King, yani mle mle sio cheki ni King. Yani mle mle sema tu yani ni vifupisho yani kwamba Alikay maana yake ni Alikiba, King Kiba maana yake ni yule tu ambaye anajiita mfalme Alikiba.
Eh.
Umeona, lakini yeye hanaga zile kama vile Konde Boy, Tembo, Jeshi, nini, hana zile kama vile Sim.
Ah, yeye huyu ana nickname ile ya mfalme.
Mfalme. Mfalme si ni cheo.
King.
Yaani ile si ndo ni cheo, yani kile ni cheo ambayo watu wengi wanakililia kwa kiasi kwamba yeye ashaga kwamba kwa mimi kwa Bongo Flava kikweli nafaa kuitwa mfalme, na watu wakamtisha wewe ndo king.
Eh.
Wakina Mondi pia huenda na wakina Mondi pia mashabiki zao wanaona kwamba Diamond ndo king. Kina team Konde Gang nao wanaamini kwamba nanili Harmonize ni ndo king wa muziki wa Bongo Flava. Kwa maana yake king yes sio nickname, ni cheo ambacho takiwa kila mtu akifikie. Sasa Alikiba anaona ashakifikia kuitwa mfalme.
Okay, hapo nimekupata vizuri kwa ufafanuzi wako. Unaonekana wewe kidogo ungeenda darasani ukawa hata mwalimu ukaacha kula makamasi mpaka sasa hivi huna kazi kidogo, ingekuwa ingeleta
Wangeelewa. Wanafunzi wangeelewa. Kidogo faraja.
ungeokoa jamii.
Wanafunzi ya kabisa wangekuwa wanaelewa sana.
Karima Story bwana akaja akasemaje? Uwekezaji, maarifa na nidhamu. Anasema tuweke utimu pembeni. Nani kati ya hawa vijana wa Tanzania au Afrika wana vitu vitatu: nidhamu, maarifa na uwekezaji? Wa kwanza Fred Vunjabei, Harmonize, Alikiba au Diamond Platnumz? Comment za
Kwamba nani ambaye ana hivyo nini uwekezaji, nidhamu na nidhamu kwenye kazi.
vitu vitatu: uwekezaji, maarifa na nidhamu. Huyu hapa akasema kwanza uwe na heshima. Huyo Nchumali hebu mtoe hapo, mheshimu hata huyo bosi wako Fred Vunjabei basi ka kwamba ni Fred Vunjabei bosi wako unampanga na Nchumali.
Sasa jamaa, mbona kwani yani manake wewe ulikuwa utoe comment kwamba sasa mimi naona labda ni Fred, umeishia hapo. Sasa mtoe Harmonize wakati kuna wengine timu Harmonize wanampenda Harmonize kwamba ni mtu mwekezaji yuko vizuri.
Huyu hapa akasema kwamba yani ni aibu sana, ametia aibu sana Karima Story. Harmonize naye ni mwekezaji. Basi na wakina Rayvanny, Shilole na Lamata wawekwe.
Na wenyewe ni wawekezaji. Of course wakina Shilole ni wawekezaji. Kwa hiyo na wenyewe wao pia wawekwe.
Huyu hapa anasema kwamba Harmonize ako na biashara zake nyingi sana, sema tu ni msirisiri na kashatoa wasanii watatu tayari, so huo ni uwekezaji.
Okay.
Huo mwingine anasema kwamba Karima Story, uwe na heshima, usiwape watu sifa za bure. Sasa Harmonize na Alikiba wamewekeza wapi?
Kwani uwekezaji ni upi?
Uwekezaji yani kuwa na biashara, investment.
Tofauti tofauti, yani kwamba mimi nime tofauti na muziki.
Hapo sasa tunamwongea lugha kwa sababu investment yani kwamba uwekezaji kwamba tofauti na kazi yako labda ya mziki, sawa, kuna vitu vingine pia ambazo vinakuingizia mshiko.
Kuwekeza. Okay.
Kwa mfano Diamond Platnumz ana uwekezaji kwamba ana redio, hiyo ni investment, ameinvest kwenye redio.
Okay. Lakini Okay. Kwenye redio, okay.
Ana record label, hiyo ni investment, au sio?
Okay.
Vile vile ana hoteli, alisema amenunua hoteli, au sio?
Okay.
Hiyo ni
Lakini hajafanya kazi. Yaani manake
lakini hiyo ni investment tayari ipo, sawa, kwa ajili ya kesho na kesho kutwa.
kwa maana ipo.
Ni kwamba leo bwana ameacha mziki, kuna vitu vingine vinavyo vikarani maisha yake, umeelewa?
Okay, yeah, sure. Ambazo vikalani maisha yake. Okay. Yeah.
Kwamba kwa sasa wanaposema kwamba Harmonize wamtoe kwa sababu yeye akiacha mziki leo kuna nini kingine cha ziada ambacho kitamuingizia mziki
Record label.
Sasa si ndio maana yake yeye ni investment ndogo, ndio maana wanasema kwamba hajafika uwezo wa kushindana na nani na hao wengine wakina Fred Vunjabei, kwa sababu hao wana maduka karibia Tanzania nzima.
Na hao wakina. Okay.
And Diamond Platnumz redio yake inasikika Tanzania na Afrika nzima.
Kwa nani Alikiba?
Alikiba yeye Ana record label, lakini ni moja tu, maana yake investment nyingine watu hawazioni.
Record label. Hawazijui.
So kama ana biashara zake pia ambazo zinamuingizia pesa, right, kama zingekuwa na majina basi na yeye angeshindanishwa hapo.
Yeah. Sawa sawa.
Yani maana yake nje ya muziki ni kitu gani? Labda leo umestaafu muziki, kuna kitu kinachokupa pesa.
Kwamba wewe basi hata wasanii wako record label wamesambaa na wewe mwenyewe ukastaafu muziki, kipi ambacho kitakufanya uishi?
Ndio maana sasa watu wakasemaje, basi kama ni hivyo, kama unataka watu walio invest wapo wengi, kama ni investment ndogo ndogo, akina Rayvanny ana record label, Shilole ana mgahawa mkubwa in investment, Lamata, wote hao.
Rayvanny wapo, kina Shilole wana, kina Lamata wapo.
Kwa maana yake Lamata ni Mbongo Movie, Kwa wanataka investment ambazo ni nyingi na zinaingiza pesa nyingi kuliko hata kitu ambacho unakifanya.
Bongo Movie. Yeah. Sawa sawa. Kwa maana yake hapo Harmonize anaweza asikae.
Harmonize
Kuna mtu kasema kwamba hivi Harmonize kawekeza ana vitu vyake lakini msiri. Pia naweza nikasema na hivyo vitu vya usiri ndo aga changamoto mtu kukuamini kwamba ni sawa na mimi hapa naweza na mimi nikajitangaza, mimi huwezi kujua mimi huko mimi na maduka na ng'ombe, yani mimi usione tu mimi kwamba ni siri yangu mimi, kumbe hauna kitu chochote.
watu sasa hawavioni. Yes, si ndio hii ya Forbes.
Umeona? Kwa hiyo wakina sometimes mtu maisha yake, mfano kama Alikiba, mimi kiukweli waga ni mtu unamuonaga ni msiri.
Alikiba ukisema ana investment ila ni za siri unakubaliana nazo, lakini Harmonize mimi nakataa kwa sababu Harmonize kila kitu aga anaweka nje nje.
Anaweka nje nje. Okay, lakini
Au ndio yale majumba aliyoenda kutembelea Kajala.
wenda ndo yale ma HK ni village, wenda ni yake ndugu yangu, huwezi jua maisha haya.
Kwa sababu alienda kule kupiga picha kwenye nyumba za watu kweli.
Nyumba za watu kweli kazunguke kweli nini afu kaandika HK village.
Star. Star.
Kwa maana yake maisha ndugu yangu ni siri. Unajua walikuwa wanasema kumbe Harmonize kumbe ndo anawakalisha mabegi yote hawa.
Alafu nimeshagundua mastaa waga hawaoneshi kama anajenga bonge la hoteli, haoneshi msingi. Anakuja kuonesha ngome imeshaisha.
Ishaisha yote. Ile yani mshangae jamaa huyu kumbe ni hatari sana.
Iko vizuri.
Kwa maana yake Harmonize na Alikiba wanaambiwa waondolewe, wabaki Diamond na
Anasema kwamba Karima Story huwa na heshima, usiwape watu sifa za bure. Harmonize na Alikiba wamewekeza wapi? Kama ni lebo, wasanii kibao wanazo kabla yao. Hata Rayvanny pia anayo. Toa kwanza hao wawili, alafu wabaki wawili Diamond na Fred Vunjabei. Utapata comment. Utapata comment nyingi sana. Usiwabrandi watu kwa kuwa wana majina makubwa tu ya kwenye udaku. Okay, kwamba usiwabrandi watu kwa sababu wana majina makubwa tu ya kwenye udaku.
majina makubwa ya kwenye udaku, lakini sio, lakini maarifa, uwekezaji na nini na hiyo huyo anakuwa hana.
Kwa hiyo kwenye udaku huku ndo wana majina makubwa.
Sasa jamani, maarifa ya katika kazi na uwekezaji
Eti watu wana majina makubwa kwenye udaku.
kwenye udaku, lakini kwenye hapo amemtukana kabisa.
Tusi kama hivi. Kwa hata kwenye muziki haeleweki.
Haeleweki, lakini ana jina kubwa kwenye udaku.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.